Mtazamaji, hebu sasa tuangazie taarifa za biashara. Mifugo takriban milioni 1.3 wamechanjwa katika awamu ya kwanza ya kampeni ya kitaifa ya utoaji chanjo dhidi ya ugonjwa wa sokota. Katibu katika idara ya mifugo Jonathan Mueke amesema chanjo iliyotumika kwenye kampeni hiyo zilitengenezewa humu nchini na taasisi ya ustawishaji wa chanjo za mifugo KEVEVAPI na inapatikana bila malipo kwa wakulima wote kote nchini.
Ugonjwa wa sokota umekuwa donda ndugu kwa wakulima humu nchini kwa miaka mingi. Kampeni ya kitaifa inayoendelea ya utoaji chanjo kwa mifugo inanuiwa kulinda afya ya mifugo pamoja na kudumisha udhabiti wa sekta ya kilimo. Kaunti nne zimenufaika na awamu ya kwanza ya kampeni hiyo itakayotekelezwa katika kipindi cha miaka 3, ambapo mifugo milioni 22 inalengwa katika juhudi za kutokomeza maradhi yanayoambukiza kupitia mipaka ya taifa hili.
Vaccine ziko zimetengenezwa KEVEVAPI. Kwa hii launch tunaanza na vaccine karibu milioni 1.3, so 1.3 million vaccines that are already ready. Hii vaccination sio event, sio unaenda leo una vaccinate ng'ombe zote 22 million. It is a process and we will be doing this process annually for about 3 years ndio tuhakikishe tumepata ile herd immunity ambao tunataka.
Wakati huo huo, teknolojia iliyopitwa na wakati, madeni pamoja na mfumo finyu wa utozaji ushuru ni baadhi ya masuala muhimu yanayoathiri utendakazi wa kampuni za humu nchini. Waziri wa Uwekezaji, Biashara na Viwanda Lee Kinyanjui amesema serikali itashirikiana na sekta ya kibinafsi kunawisha akili mnemba na mifumo mingine ya kidijitali ili kuboresha utendakazi.
Some of the issues are to do with the advancement of technology. For some of them, they have not been able to catch up. But majorly also there were issues to do with multiple levies by different government agencies.
Growing technology, AI, and all these other issues, the industries are changing very fast. And therefore, it is important that we also help them to adapt and to ensure that they survive through and also continue to offer jobs and create wealth for our country.
Hatimaye wazalishaji wa viwango vya juu vya majani chai katika kaunti za Nandi na Kericho wamepoteza takriban shilingi milioni 30 tangu mwezi Agosti mwaka 2024 kutokana na uchunaji haramu wa majani chai kutoka mashamba yao. Mwenyekiti wa chama cha wakulima wa majani chai hapa nchini Silas Njibwakale ameibua wasiwasi kuhusiana na ongezeko la visa vya uvamizi wa mashamba ya majani chai yanayomilikiwa na viwanda vinavyozalisha viwango vya juu vya zao hilo, akitaja kiwanda cha Sitoi kilichoko kaunti ya Nandi na kile cha Sambret kaunti ya Kericho kuwa miongoni mwa vile vilivyoathiriwa zaidi.
Theft and damage to private investments by organized crime syndicates is allowed to continue, the potential ramifications for local security, the rule of law, and investment are dire.